Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Moja kati ya habari kubwa za kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kutoka katika shirika linalofahamika kama FOOT Africa kwa kushirikiana na shirika linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kutoa takwimu mpya au taarifa mpya kuhusiana na vilabu 20 bora kwa hivi sasa katika bara la Afrika. Hii ni kutokana na mashindano mbalimbali ya Afrika ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hivi punde, ni pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo vilabu hivi vimeweza kukusanya pointi na kuweza kutoa taarifa mpya ya kulingana na hivi sasa katika mashindano yanayosimamiwa na CAF, shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Young African au Simba Sports Club, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na Simba na Yanga kuwa katika ndani ya vilabu 20 bora katika taarifa hii mpya ambayo imeweza kutolewa na FOOT Africa, shirika ambalo linaloshirikiana na CAF katika kutoa takwimu za vilabu mbalimbali barani Afrika. Na takwimu hiyo iko kama ifuatavyo, au vilabu hivyo 20 vipo kama ifuatavyo. Klabu ambayo inashika nafasi ya 20 ni Al Merrikh kutokea pale nchini Sudan. Klabu hii ikiwa imepata pointi 341.87 na hivyo pointi hizo kuifanya klabu hii ya Al Merrikh kuweza kushika nafasi ya 20 bora, ndio klabu namba 20 bora kwa vilabu vyote Afrika. Klabu ambayo inashika nafasi ya 19 ni kutokea pale nchini Ivory Coast. Hawa ni ASEC Mimosas, wao wakiwa na pointi 352.80. Pointi hizo zinaifanya klabu ya ASEC Mimosas kuweza kushika nafasi ya 19. Klabu ambayo inashika nafasi ya 18 ni JS Kabylie kutokea pale nchini Algeria. Klabu hii ina pointi 361.07 na hivyo pointi hizo kuifanya klabu hii kuweza kushika nafasi ya 18. Na klabu ambayo inashika nafasi ya 17 ni Orlando Pirates kutokea pale nchini South Africa. Pointi ambazo zinaifanya Orlando kuweza kushika nafasi ya 17 ni pointi 393.08. Pointi hizi zinaifanya klabu ya Orlando Pirates kuweza kushika nafasi ya 17. Klabu ambayo inashika nafasi ya 16 ni kutokea pale nchini Tunisia. Hawa ni Etoile du Sahel. Pointi ambazo zinaifanya klabu hii kuweza kushika nafasi ya 16 ni pointi 413.06. Pointi hizo zinaifanya klabu hii kushika nafasi ya 16. Klabu ambayo inashika nafasi ya 15 katika vilabu bora 20 ni klabu ambayo inafahamika kama AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco. Klabu hii ina pointi 413.92. Pointi hizo zinaifanya klabu ya AS FAR Rabat kuweza kushika nafasi ya 15 katika vilabu bora 20, na ikumbukwe kwamba klabu hii ndio inanolewa na mwalimu wa zamani wa Young African El Nasri Nabi ambaye hivi sasa ndiye anaongoza ligi pale nchini Morocco. Klabu ambayo inashika nafasi ya 14 ni kutokea nchini Tanzania. Hawa si wengine ni mabingwa wa muda wote Young African, wana pointi 449.31 na hivyo pointi hizo zinaifanya Young African kuweza kushika nafasi ya 14 kunako vilabu 20 bora Afrika kwa hivi sasa. Na klabu ambayo inashika nafasi ya 13 ni kutokea DR Congo. Hawa si wengine ni Kunguru Weusi kutokea pale Lubumbashi, TP Mazembe wakiwa na pointi 456.28 na hivyo kuweza kushika nafasi ya 13 kunako vilabu 20 bora. Na klabu ambayo inashika nafasi ya 12 ni kutokea pale nchini Sudani. Hawa ni Al Hilal Omdurman, wao wakiwa na pointi 473.81 na hivyo kuweza kushika nafasi ya 12 katika vilabu bora 20. Klabu ambayo inashika nafasi ya 11 ni kutokea pale katika nchi ya Morocco. Hao wanafahamika kama RS Berkane, wao wakiwa na jumla ya pointi 487.23 na hivyo kuweza kushika nafasi ya 11 kunako vilabu bora 20. Na klabu ambayo inatufungulia 10 bora ni kutokea pale nchini Angola. Hawa wanafahamika kama Petro Atlético de Luanda, wao wakiwa na pointi 494.10, na hivyo pointi hizi zinaifanya klabu ya Petro Athletic de Luanda kuweza kushika nafasi ya 10 kwa hivi sasa katika vilabu 20 bora barani Afrika. Klabu ambayo inashika nafasi ya 9 ni kutokea katika nchi ya Tanzania. Hawa ni kutokea mitaa ya Msimbazi, wanafahamika kama Simba Sports Club, wao wakiwa na pointi 506.42, na pointi hizi zinaifanya klabu ya wana Runyas au Simba Sports Club kuweza kushika nafasi ya 9 katika vilabu bora 20 kwa hivi sasa katika bara la Afrika. Klabu ambayo inashika nafasi ya 8 ni kutokea pale katika nchi ya Misri. Hawa wanafahamika kama Pyramids. Pyramid Football Club, wao wana pointi 606.02, na hizi pointi zinaifanya klabu ya Pyramids kuweza kushika nafasi ya 8 katika vilabu bora 20. Klabu ambayo inashika nafasi ya 7 ni kutokea nchi ya Algeria. Hawa wanafahamika kama CR Belouizdad, wao wakiwa na pointi 609.0 609.36. Pointi hizi zinaifanya klabu ya CR Belouizdad kuweza kushika nafasi ya 8. Klabu ambayo inashika nafasi ya 7 ni kutokea katika nchi ya Morocco. Hawa wanafahamika kama Raja Casablanca au Raja Athletic Club, wao wakiwa na pointi 656.29, na pointi hizi zinaifanya Raja Casablanca kushika nafasi ya 6 katika vilabu bora 20 Afrika. Na klabu ambayo inatufungulia top 5 au vilabu vitano bora Afrika kwa hivi sasa kwa mujibu wa pointi ni klabu kutokea pale nchi ya Misri. Wao wanafahamika kama Zamalek Sports Club, wao wakiwa na pointi 689.23. Pointi hizi zinaifanya klabu ya Zamalek kuweza kushika nafasi ya 5 kunako bara la Afrika. Na klabu ambayo inashika nafasi ya 4 ni kutokea pale nchini Tunisia. Hawa wanafahamika kama Esperance de Tunis, klabu ambayo imekusanya alama au pointi 780.19, na pointi hizi zinaifanya klabu ya Esperance de Tunis kuweza kushika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika hivi sasa. Na klabu ambayo inashika nafasi ya 3 ni kutokea kule South Africa katika jiji la Pretoria. Hawa wanafahamika kama Mamelodi Sundowns Football Club, wao wakiwa na pointi 826.88, na pointi hizi zinaifanya klabu ya Mamelodi Sundowns Football Club kuweza kushika nafasi ya 3 kwa ubora kwa hivi sasa kunako bara la Afrika. Na klabu ambayo inashika nafasi ya pili kwa mujibu wa pointi kutoka katika shirika hili linalofahamika kama Foot Africa, hii ni klabu kutokea nchi ya Morocco, wanafahamika kama Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca, wao wakiwa na jumla ya pointi 984.81. Pointi hizi zinaifanya Wydad Casablanca kuweza kushika nafasi ya pili kunako vilabu 20 bora kwa hivi sasa barani Afrika. Na klabu ambayo inashika nafasi ya kwanza ni kutokea pale nchini Misri. Hawa si wengine ni klabu ya Karne, klabu ambayo imetwaa makombe mengi katika bara hili la Afrika, klabu ambayo inafahamika kama Al Ahly Sports Club. Klabu hii ina jumla ya pointi 1450.26. Pointi hizi zinaifanya klabu ya Al Ahly kuweza kuwa ndio klabu namba 1 kwa ubora kwa hivi sasa barani Afrika kwa mujibu wa pointi ambazo imevuna katika michuano ya bara la Afrika. Pointi 1450.26 zinaifanya klabu ya Al Ahly kuwa ndio klabu namba 1 kwa hivi sasa kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa pointi kutoka katika shirika la Foot Africa ambalo linashirikiana na CAF katika kutoa takwimu hizi. Na jambo kubwa, na huo ndio mwisho wa takwimu hizi zinavyosomeka, jambo kubwa ni klabu mbili za kutokea nchini Tanzania kuwemo katika vilabu bora 20 Afrika kwa hivi sasa kwa mujibu wa point, huku Young African akiwa anashika nafasi ya 14 akiwa na pointi ambazo amezivuna katika michuano ya CAF pointi 449.31. Pointi hizi zinaifanya Young African kuwa klabu ya namba 14 kwa ubora barani Afrika kwa hivi sasa, huku watani wao wajaji wao wakiwa wanashika nafasi ya 9 kunako msimamo au ubora wa vilabu barani Afrika, wao wakiwa na jumla ya pointi 506.42, pointi ambazo zinaifanya Simba Sports Club kuweza kushika nafasi ya 9 kunako vilabu bora 20, vilabu bora 20 kwa hivi sasa katika kwa mujibu wa CAF.
E bwana, wewe kama ni mshabiki wa Young African au Simba Sports Club, nini mtazamo wako, nini maoni yako kama vilabu hivi vitaendelea kushiriki kwa misimu mingi katika mashindano ya CAF? Ni pointi kiasi gani zinaweza zikavuna au zikapanda kiasi gani katika kuwa na ubora mkubwa katika vilabu hapa barani Afrika? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na Young African pamoja na Simba Sports Club kuwa katika vilabu bora 20 barani Afrika kwa hivi sasa. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.